The Kibera Church, I want to advise you one thing.
Kanisa la Kibera, nataka niwapatie ushauri huu.
I want you to finish very well.
Ninawatakia mwisho mzuri.
You cannot forget what the Lord has done to us.
Usisije ukasahau kile Bwana alichokifanya hapa.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
But continue focusing on Jesus.
Lakini sasa tuendelee kumtazamia Yesu na kuhakikisha
And to ensure the teachings the Lord has given to us,
mafundisho Kristo ametupatia
we are moving with the teachings.
tunasongesha na tunasonga pamoja na mafundisho.
It doesn't matter what is going to happen.
Isijalishi kitakachofanyika.
What we want to know,
Kila ambacho tunataka kujua ni vile mwisho wetu utakuwa.
how we are going to finish. Praise Jesus.
Haleluya.
Now I want to give out my thanksgiving.
Sasa nataka nitoe shukrani zangu.
I want this one to be recorded very clearly.
Na naomba kwamba ikachukuliwe vizuri.
Because God called me as an evangelist,
Kwa sababu Mungu aliniita kama mwinjilisti.
as a person who is supposed to be going everywhere in the world
Mtu ambaye nafaa nikuwe naenda kila mahali dunia mzima
and teaching people what he has taught me.
na nikifundisha watu alichonifundisha mimi.
I don't teach people what I want.
Sifundishi watu nachotaka.
That's why my teaching cannot consider your standard.
Kwa sababu mafundisho yangu haiangalii kiwango chako.
Praise Jesus.
Haleluya.
I want to say something here.
Nataka niseme kitu hapa.
When God sent me to Kibera Church,
Wakati Mungu aliponituma hapa Kibera, nilitii sana.
I was very obedient. And I came here as I was commanded
Na nilikuja hapa vile nilivyoamrishwa kuhakikisha
to ensure everything I was commanded,
vile nilivyoamrishwa ninakiachia hapa.
I deliver it. When God sent me to Kibera, to Kayole,
Wakati Mungu alinituma pale Kayole,
I was there for 1 year and a half,
nilikuwa pale mwaka mmoja na nusu
trying to teach these people what I was commanded to teach them.
nikiendelea kuwafundisha hao wenzangu kile ambacho niliamrishwa kuwafundisha.
Then from there I came here.
Kutoka pale nikakuja hapa.
I have come here, I have gone to Eshirembe.
Sasa nimetoka hapa nikaelekea pale Shirembe.
And there are so many churches now.
Na sasa kuna makanisa mengi
They are ready for this gospel.
sasa iko tayari kwa injili hii.
And this gospel cannot be limited.
Sasa injili hii haiwezi kuzuiliwa.
This gospel, it is not for me.
Na hiyo injili sio yangu peke yangu.
This gospel, it is for me and you.
Ni injili yangu na wewe.
I want to thank this church.
Nataka nishukuru sana kanisa hili.
When they welcomed me here,
Wakati waliponikaribisha mimi hapa,
we have tried ourselves
tumejaribu sisi vile tuwezavyo
to ensure that we improve our spirit.
kuhakikisha kwamba tunasonga katika viwango vingine katika kiroho.
And I have seen myself what the Lord has done.
Na mimi mwenyewe nimeona kile ambacho Bwana amefanya.
Praise Jesus.
Haleluya.
And I have seen this church, how it has been devoted to Jesus
Na nimeona kanisa hili vile imekuwa imejitolea kwa Yesu katika matendo na hata katika imani.
in action and even in faith. Mark this one.
Weka hili jambo vizuri.
In action and in faith.
Katika matendo na imani.
And I congratulate that.
Na sasa nawashukuru kwa hilo.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So I want you to continue with the same thing.
Ningeomba muendelee hivyo hivyo.
To any person that God brings here,
Kwa hiyo kule mtu ambaye Mungu anamtuma hapa,
receive that person with a pure motive.
pokeeni huyo mtu na moyo mzuri.
Welcome the vision of that person.
Karibisheni maono ya huyo mtu
And you will never remain the same.
na hamtasalia vile mlivyokuwa.
That one I want to assure you.
Hiyo nataka niwahakikishie.
There is no one God can send a ministry to you.
Hakuna mtu ambaye Mungu anakatuma miongoni mwenu
You receive the person with the pure motive,
mkampokea mtu na moyo msafi alafu mkasalia vile mlivyokuwa.
and then you remain the same. It cannot, I want to assure you.
Haitawahi fanyika, na nataka niwahakikishie.
So I have seen your devotion.
Sasa nimeona vile mmejitolea, na nimeona imani yenu, na nimeona matendo yenu.
I have seen your faith. I have seen your action. I myself, I am pleased with it.
Mimi mwenyewe nimebarikiwa na nimefurahishwa na.
I am urging you to continue with the same spirit
Ninaomba muendelee na hiyo roho kwa kila mtuma
to any person that God brings in this house.
ambaye Mungu anamleta mahali hapa,
And you will never remain the same.
na hamtawahi salia vile mlivyokuwa.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Above all, let us maintain holiness.
Sasa zaidi mno tukazingatia utakatifu.
Holiness is the steering of the gospel.
Utakatifu. Sasa hiyo ndio kielelezo cha injili.
Without the holiness,
Pasipo utakatifu,
even if we are in a mega church,
hata kama Tuko katika kanisa kuu sana
with everything in that church,
na kila kitu ambacho tunahitaji katika kanisa, na hakuna utakatifu.
but no holiness, then we are deceiving ourselves.
Hapo sasa tunakuwa tunajidanganya wenyewe.
Holiness should be our steering
Utakatifu inafaa ikuwe ndio kielelezo kuhakikisha
to ensure that we follow every teaching that God has given to us.
kwamba tunafuatilia kila mafundisho Mungu ametupatia.
Do not allow any creature
Sasa usiruhusu kiumbe chochote
to come and dilute the gospel God has given to you.
kuja na kuondoa kile ambayo injili ambayo Mungu ameweka ndani mwetu.
It doesn't matter the position of that person.
Sasa isijalishi kiwango cha huyo mtu.
Praise Jesus.
Haleluya.
I myself, I am so much happy.
Mimi mwenyewe sasa nimefurahishwa kabisa,
Even if I will go to Romans again,
hata ninaporudi pale katika Warumi,
if I'm going to Corinthians and Galatians again,
hata ninapotembelea kanisa la Galatians, la Wagalatia pamoja na Warumi,
I will be passing here at Ephesus.
nitakuwa napitia hapa Ephesus,
This place is called Ephesus here.
hapa mahali panaitwa Ephesus.
It's a place I will be passing by.
Nitakuwa ninapita hapa kila wakati,
Because Ephesus welcomed me
sababu Waefeso walinikaribisha vizuri,
to ensure I deliver everything
kuhakikisha kwamba na waachilia kila kitu Mungu ameniweka ndani mwangu, ambacho Bwana ametia ndani mwangu.
that God has given to me. And I myself, I will not forget Ephesus.
Na sasa mimi mwenyewe sitasahau Ephesus.
Praise Jesus.
Hallelujah.
And you also
Na sasa wewe pia hakikisha kazi ya Mungu
ensure the work of the Lord does not go in the mess in your presence.
isiharibiwe mbele yako.
Mark this one.
Weka hili vizuri.
This one is a homework of every person.
Sasa hii ni kazi ya ziada kila mtu.
Ensure the work of the Lord does not go on a mess.
Hakikisha kazi ya Mungu haiharibiki mbele yako.
Praise Jesus.
Hallelujah.
In your presence.
Wakati wewe uko
And may God bless you.
na Mungu akawabariki sana.